The Value Added Tax Amendment Bill, National Assembly Bill number 21 of 2026, be now read a third time. As members of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Bunge laidhinisha mswada wa kushusha ushuru wa VAT kwa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8.
Sasa hatuwezi tukateremsha bei, bei itabaki pale pale, tumeongeza na tutakaa hapo hapo.
No, utoto fair no, ni tubaya sana. Please do something.
Nauli na gharama za panda baada ya kutekelezwa kwa nyongeza ya zaidi ya shilingi 19 na 30 kwa petroli na dizeli mtawalia.
It is concerning us, and we are asking questions: who could really be behind these goons? Who are their paymasters? Is somebody controlling these people from behind the curtains to achieve a particular political goal?
Maaskofu wa kanisa Katoliki waishinikiza idara ya usalama kudhibiti magenge ya wahuni, wakionya kuhusu hatari ya kutowachukulia hatua wanaohusika.
The status quo order issued on 23rd of March 2026 by LN Mugambi J is extended until the application for conservatory order is heard as stated in one above.
Na uuzaji wa hisa za serikali kwa kampuni ya Safaricom kukwama kwa siku 10, mahakama ikisubiriwa kutoa uamuzi wake.